Ehe mama, afadhali nimekuona. Shikamoo mama.
Marahaba. Vipi mwanangu na mabegi?
Mama, mimi sitaki tena kuendelea kukaa kwa yule mwanaume. Hivi ninavyokuambia mama, tangu jana hajalala nyumbani. Alafu eti ameniambia kwamba ameenda kazini, wakati najua kabisa kwamba ameenda kulala kwa wanawake zake. Mama, huyu ni mtu gani ambaye hajulikani kwanza anafanya hata kazi gani? Alafu leo uko wapi mtu analala kazini siku 2? Uliwahi kuona wapi mamangu? Au uliwahi kusikia wapi? Kazini siku 2 mtu analala? Hapana kwa kweli.
Zebuu, tatizo unaongea sana mwanangu. Tufike nyumbani kwanza.
Ah, mama, mimi naongea sana kwa sababu nimechoka mama, nimemchoka yule mwanaume, siwezi kuendelea kuishi naye. Sirudi kwa yule mwanaume mimi mama. Haiwezekani niache mimi ndani peke yangu, alafu aenda kalale kwa wanawake zake huko. Mama, ataniletea maradhi yule mwanaume, ataniua mama. Ah ah.
Sawa, tufike nyumbani.
Naenda mama, lakini mimi sitaki tena kwenda kwa yule mkaka. Siendi tena.
Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu.
Sasa leo nakupika kama sio mkulima wangu. Kula tamu. Hesabu baba, hesabu. Eh. Naona sasa mmeamua kuongozana. Wenzio alikuja jana, umeamua kuja leo.
Mama, nini kinaendelea hapa?
Huyu mwenzio amekuja tangia jana. Amekuja kutusalimia. Na amesema kuwa atalala hapa. Na kweli amelala hapa.
Sasa kama ndio hivyo mama, kwa nini asingenipigia hata simu ili anipe taarifa?
Jamani, simu yako si anayo wewe na umempa ipeleke kwa fundi?
Simu yake hii hapa.
Nisamee mke wangu kwa kutokupa taarifa mapema, ila simu yako hii hapa ni nzima kwa sasa, imeshapona.
Mwanangu Zebuu, binti yangu kipenzi na wa pekee.
Abe mama.
Najua marafiki zako wamekwambia mengi na kukushauri kuhusu ndoa. Lakini nakuomba chukua maneno yako machache kutoka kwa mimi mama yako mzazi. Zebuu mwanangu, tulifundishwaje katika vitabu vya dini? Mama ni nani?
Mungu wa dunia hii.
Asante mwanangu. Sasa naomba unisikilize. Usiseme neno, ila naomba tu unisikilize kwa makini.
Nakusikiliza mamangu.
Mwanangu, ndoa haijawahi kuwa mahali pa kupumzika. Ni mahali pa kujifunza na kuvumilia. Ukiona ngumu, ujue upo darasa sahihi. Ndoa haijengwi kwa maneno matamu kila siku. Ipo siku ya shubiri na asali.
Jifunze kumeza uchungu kama unavyomeza utamu. Zebuu, nimedumu katika ndoa na baba yako kwa sababu ya moyo wangu sugu. Ndoa haitaki moyo unaokata tamaa. Mwanamume hapendi kama mwanamke anavyopenda. Usipime upendo wake kwa kipimo chako wewe, hatufanani.
Mama, kwa hiyo natakiwa kuvumilia tu hata kama naumia.
Vumilia kwa hekima, sio ujinga kuzungumza na mwenzio. Elewa ukieleweshwa, omba msamaha na usichoke kujifunza. Mwanangu Zebuu, kumbuka, ndoa hairekebishwi kwa hasira, inarekebishwa kwa subra.
Lakini mama,
Ndoa sio mahali pa watoto, ni mahali pa watu waliokubali kukua, hata walie kiasi gani. Nakupenda sana mwanangu.
Mama, baba, mimi nafikiri tuende nyumbani na mke wangu, maana inaonekana amenimisi sana hadi ameamua kunifuata huko.
Haya jamani, basi wanangu, niwatakieni safari njema, lakini na sisi wiki ijayo tutakuja kuwatembelea.
Sawa mama, tutashukuru sana.
Vinapendezana vyenyewe.
Yaani wanapendana hadi la.
Niko vinafanana, huoni vinavyopendana. Yeah. Sawa.
We.
Dante, najua ni ngumu sana kumove on, lakini yametokea kutokea tayari. Tizama ulivyoumizwa, na sijui hata kwa nini ukomi. Sijui hata kwa nini ili swala la kupeleka puta namna hiyo, na unajua kabisa ni kitu gani kinaenda kutokea huko mbele, shemeji yangu.
Nilijua siku moja nitaumia, lakini sikujua kama nitaumia hivi Nola. Nilimpenda Zebuu kwa kila nilichokuwa nacho. Sio pesa, sio gari, ni moyo wangu tu. Hicho ndo kila kitu nilichompatia.
Hata Zebuu anajua bayana kuwa unampenda sana na hajawahi kulificha hilo.
Nilikuwa sielewi wahenga wanamaanisha nini pale waliposema kitumbua kimeingia mchanga. Kwa sasa tunaongea lugha moja. Kitumbua changu kimeingia mchanga, tena mchanga wa chooni. Siwezi kukila, lakini pia siwezi kukitupa.
Yaani nakosa hata maneno mazuri ya kukushauri shemeji yangu. Ila cha zaidi cha kukushauri hapa, uachane naye tu, maana safari hii umekosa kosa kufa, ila wakati mwingine tutakuita marehemu.
Lakini mimi na Zebuu tunapendana ujue.
Najua, najua Dante, na Zebuu anakupenda sana. Sijui kama unalijua hilo.
Ndio najua. Na mimi najua sina chochote cha kumpa zaidi ya ahadi. Nilitoa ahadi ambazo hata dunia hazizitambui. Ngoja nikuchekeshe kidogo katikati ya huzuni.
Ehe.
Unajua kijijini kwetu nina shamba huko. Nikaenda mbio mbio nikaliuze hata milioni 2. Nije nipambanie kombe ili tu Zebuu asiolewe. I say, kila mteja aliyepatikana pesa nyingi aliotoa ni 400,000. Nilianza kusikitika, ila baadaye nikaja nikacheka sana. Nikakimbilia pia kuuza vikuku, vibata, lakini nilifanikiwa kupata tu nauli ya kunirudisha mjini.
Pole sana shemeji yangu. Haya, ile kukuta mwaka huu.
Ile nafika mjini nikaishia kupata mwaliko tu. Nikamshuhudia Zebuu akivishwa pete na mwanaume mwingine na sio mimi. Na hapo ndo nikajua wazi ndoto yangu imekufa tayari.
Mbona kama unajilaumu Dante?
Kila siku najilaumu Nola.
Najilaumu kwa kuzaliwa maskini. Najilaumu pia nimeshindwa kuwa mwanaume niliyetaka kuwa. Nilitaka Zebuu awe mke wangu, lakini maisha yakasema ufai Dante, ufai.
Kama ningekuwa na uwezo wa kupaa, ningepaa nitoke karibu nawe. Tena kama ningekuwa na uwezo wa kupaa, ningepaa nisiishi na wewe. Oh, maana naishi kama mfungwa gerezani bila kesi, na kila nikiwaza kutoroka
Zebuu, Zebuu. Kilichotokea leo hakijanishangaza, ila kimenikumbusha kwamba hata nyumba imara ikipuuzwa huwa inaanza kupasuka kidogo kidogo.
Samahani.
No, usitumie hilo neno. Ni matumizi mabaya ya neno samahani, kwa sababu hilo neno huwa linafanya kazi pale tu ambapo mtu huwa anakosea kwa bahati mbaya. Wewe hukukosea kwa bahati mbaya, ila umekosea kwa hiari.
Tafadhali Aquino, usinipige please.
Katika dunia ya nje nimejenga jina langu kwa ukubwa sana. Nimejenga heshima mitaani, lakini humu ndani nimejenga amani na upendo. Usinilazimishe nizichanganye hizi dunia zote mbili kwa pamoja. Zebuu, Zebuu, una machaguo mawili tu. Kuanzia leo, chagua moja. Ama uwe malkia katika hii nyumba, ama uwe funzo na mfano kwa yoyote huko nje ambaye atajaribu kutaka kunifanyia ujinga.
Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaazaa, hakuna amani, vita kila siku hatuelewani.
Lakini bado mnaweza kuonana na Zebuu mkaendeleza mapenzi yenu kisirisiri, maana Zebuu anakupenda sana na hilo halifichiki shemeji yangu.
Wewe Nola, tema mate chini, umlaani shetani. Hem, sema kwanza koma.
Po, koma Nora, koma.
Maisha yangu yote sijawahi kuiona bunduki titi for tat. Kwa mara ya kwanza nimenyooshewa bunduki. Bunduki Nola. Nikaiona rangi ya kifo hii hapa. Kilanga kikaniisha. Ajabu sasa. Zebuu yeye haogopi. Sijui nasolve vipi hili swala.
E bwana, sisi hatutaacha kuwapa habari njema mpaka mwisho wa dahari. Na habari njema ni kwamba kama unatumia line ya Halotel na bado haujamcheki Chris Bando, basi unajikosea sana na unajipunja sana. Just imagine unapata kuanzia GB 10 na kuendelea kwa bei kitonga sana.
Unakosaje kupata ofa nzuri kama hiyo? Mcheki Chris Bando akuunganishie GB kwa bei kitonga sana yani.
Baby, Watajie namba za Chris Bando.
Namba zake ni 0766 58 65 27 au 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61 au 0717 04 80 48. Ukituma pesa hakikisha jina linatoka Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando. Wewe kwani usimwamini Chris Bando? Chris Bando, bei Kitonga.
Bei Kitonga.
Vijana, mnaona nini hapa?
Tunaona benki, master.
Wewe?
Benki.
Wewe?
Ni jengo la benki.
No. This is money. Pesa. Na leo ndo tunaenda kupiga pesa katika hili jengo. Na huu ndo wakati wa kuweka nguvu zenu pembeni. Katika hii mission tunahitaji kutumia akili na sio nguvu.
Master, hakuna mchongo ambao unahitaji nguvu. Haupo hata mmoja.
We? Nguvu. Nguvu ni silaha ya mtu ambaye ameishiwa muda, amekosa subira na asiye na mipango. Lakini sisi tunao muda, tunayo subira na tunayo mipango thabiti. Mtu yeyote anayeweka matumizi ya nguvu mbele, tafsiri yake ni kwamba amekiri bayana ya kwamba uwezo wake wa kufikiri ni mdogo sana. Na simaanishi kwamba nguvu hatutatumia kabisa, wala nguvu ni mbaya kutumia, hapana. Nguvu tutatumia, lakini ni kidogo sana, kidogo mno. Na tena tutaitumia mwishoni na sio mwanzoni. Kawaida. Hii ndio itakuwa mbinu yetu. Mazoea. Tutahakikisha tunaishi saikolojia ya kila mwanadamu wa kawaida.
Saikolojia gani, master? Kwenye uwezo wa benki?
Well, wanadamu wana tabia ya kuishi katika mazoea, na sisi tutawaacha waishi katika mazoea hayo hayo. Mwanadamu ana tabia, akiliona jambo alilolizoea kila siku, lile jambo likibadilishwa hata kidogo tu, huwa hatambui kama limebadilishwa. Haya ndio yanaitwa mazoea, na hii ndio mbinu ambayo tutatumia. Number 1. And point. Tutaingia katika huu mlango wa nyuma kama jinsi ambavyo tulimpanga mlinzi. Na kumbukeni katika huu mlango huwa kuna kamera, na hizi kamera huwa zinaangaliwa kila baada ya dakika 30. 30. Huo muda unatutosha kabisa kufanya tukio. Inside movement. Kama nilivyowaambia, tunaingia katika huu mlango, na tukishaingia Hakuna mtu kutembea haraka haraka wala kukimbia kimbia. Hii hali itawatamanisha walinzi wa ndani kutushtukia. Hivyo tunaishi katika mazoea, tunaingia taratibu, ta, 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 ili walinzi wasitushtukie. Namba 3, mission cash. Cash. Money. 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 Hapa ndo penyewe sasa. Hakuna kuhangaika na shelf moja kwa muda mrefu. Chukua pesa za juu juu ama shelf. Kumbuka tunaingia hapa kama wafanyakazi na sio majambazi. Okay? Kutoka hapa tunatakiwa kujua kuwa hatuwezi kutoka kwa kutokea huu mlango wa nyuma ambao tuliingilia. Na hilo swala vijana zingatieni sana. Tukitoka na huu mlango wa nyuma, tukitoka na huu mlango wa nyuma,
Nini kitatokea boss endapo tutatumia mlango tulioingilia?
Wote tumekwisha.
Joka, mara zote nakukumbusha ya kwamba one mistake inaondoka na roho zetu zote. Kosa moja linaondoka na roho yako, linaondoka na roho ya Dizo, linaondoka na roho ya Mgani, linaondoka na roho ya Skoba. Sitaki kusikia habari za mistake. Tunatoka na pesa na tunatoka na roho zetu. Sawa? Tumeelewana?
Ndio. Vijana, naomba mtoke nje mnipishe kidogo, nahitaji kuzungumza na master. Ndoa. Master, ndoa nayo ni mission kama ilivyokuwa mission ya kwenda kuvamia bank na kupora kisha unaondoka. Ndoa inahitaji plan.
Hakuna plan ambayo mimi sijaifanya katika ndoa.
Haunisikilizi master, na hata sasa hivi hapa haujachagua kunisikiliza. Cha kushangaza unasisitiza vijana kwenye matumizi ya nguvu, na wakati wewe hapo master ni hodari, eh? Ni master kwenye kutumia nguvu kwenye ndoa.
Sasa mtu ananinyima unyumba na wakati nimemuoa, nafanyaje hapo zaidi ya kutumia nguvu?
Na nukuu maneno yako master, mtu anapotumia nguvu kwenye jambo fulani, basi huyo mtu uwezo wake wa kufikiri ni mdogo mno. Sasa sidhani kama wewe master uwezo wako wa kufikiri ni mdogo kiasi hicho.
Okay. Nipatie hizo plani ambazo mimi sikuwahi kuzifanya.
Okay. Kwanza master, tuje kabisa kwenye neno lenyewe, neno ndoa. Ndoa ni neno dogo sana, lina herufi 4. 1, 2, 3, 4. Lakini kila herufi iliyokuwepo hapa ina maana yake. Tuanze na herufi N. Maana yake Maana yake ni nyoyo. Hili neno nyoyo lina maana gani? Ndoa inaanza na mioyo yenu nyie wote wawili. Moyo kwanza una tabia ya kusikia, alafu moyo huo huo, moyo unaelewa, moyo unaelewa brother, alafu pia moyo unavumilia. Sijui tunaelewana? Tumemalizana na nyoyo, tunakuja D. Discipline. Sijui tumeelewana hapo? Master, heshima sio adhabu, bali ni uwajibikaji katika ndoa. Muheshimu, kisha na yeye atakuheshimu. Na hata kama asipokuheshimu, basi wewe usiache kumheshimu. Sijui tupo sawa master? Observation. Observation. Jipe muda wa kutizama na jipe muda wa kusikiliza. Hauhitaji papara. Na mabadiliko huja kidogo kidogo, kidogo kidogo. Sasa wewe unapaswa kuyafurahia hata kama ni madogo. Hapa adaptation. Adaptation. Hata kama yeye hajabadilika, wewe unapaswa kubadilika. Na hapa ndipo muhimili wa ndoa ulipo. Chukua mfano kwangu, wewe mwenyewe ni shahidi. Mimi nimebadilika haraka sana baada ya kuingia kwenye ndoa. Nadhani unanifahamu. Mimi nilikuwa sio mtu wa kuvaa haya mashati ya mikono mirefu, mashati ya kupigwa pigwa pasi, misuruali mikubwa kama bwanga, viatu vya namna hii. Mimi nilikuwa mtu wa vipensi, t-shirt, chain, vipuli, mixer club, watoto wakali. Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa nimebadilika.
Oh. Kumbe hii ndo maana halisi ya neno ndoa.
Ah, master. Na hiyo ndiyo maana halisi ya ndoa. NDOA. Master, ndoa ni mradi usiokuwa na guarantee. Hali hubadilika, maisha pia hubadilika, na hisia pia hubadilika. Kwa hiyo usikatie tamaa ndoa, master.
Sawa. Okay. Naona muda umekaribia. Acha tuende kwenye mission kwanza. Nitie vijana.
Okay, sawa.
Wanaume, wanaume, hii ni mission ya kufungulia mwaka. Tunaingia kibabe, tunatoka na pesa kibabe. Haina kufeli. Kumbuka kwamba mtaani ni maisha magumu sana. Hakuna kitu cha bure, hakuna kumwangalia mtu usoni, hakuna kucheka na mtu. Stick on the plan na kila kitu kitakuwa sawa kama tarehe pili kama Kama tarehe pili.
Kama tarehe pili.
Woni? Woni? Tunaondoka, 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 tunaondoka Mganda, tunaondoka Skoba, tunaondoka Joka, Dizo, tunaondoka. Tunaondoka kama timu, tunarudi kama timu. Haina kufeli, hakuna kumtegea mtu, hakuna kumwachia mtu. Sawa? Sawa. Wanaume. Nani anapiga simu sasa hivi? Tupo kwenye mission. Nani anapiga simu?
Ni mke wako master.
Ah, nataka nini Mgana? Pokea simu, pokea simu haraka haraka, tupo kazini wanaume sasa hivi. Weka loud speaker haraka. Unasemaje?
Taje nyumbani muda huu mume wangu.
Lakini mimi nipo kwenye kikao, tena kikao cha muhimu sana.
Nisamehe kwa kupigia simu katikati ya kikao mume wangu, lakini ni muhimu uje nyumbani. Jambo lilokuwepo mbele yangu alisubiri mume wangu. Tafadhali.